Okay, nadhani unapita mitandaoni uliona Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, Mheshimiwa Hamis Taletale alichangia, of course aliongelea issue ya BASATA kwa wasanii wamekuwa kama polisi, yani sio watu ambao wanaelekeza msanii au kumpa elimu. Lakini hoja yake ilikuwa ni nzuri kutetea wasanii, lakini alimention majina ya baadhi ya wasanii public na hao wasanii wakachukulia vibaya. Mfano aka mention kuna baadhi ya nyimbo zimefungiwa, lakini ngoma ya Marioo Mama Amina mbona ipo, akawapo wame mention Marioo. Lulu Diva akatoa Kasimu Mganga ni msanii mzuri. Kuna pesa, yani issue za COSOTA. COSOTA anaweza akampa kiasi hiki cha pesa, lakini Lulu Diva anapewa pesa ndefu au kwenye show vitu kama hivyo, aka mention. Wewe unadhani ilikuwa ni sawa yeye ku mention na vitu kama hivyo?
Mimi sitotaka kuongelea usawa kwa sababu nachokiamini kitu kimoja, sehemu yoyote kunatakiwa kutokea mgogoro ili makubaliano yatokee. Ehe, yani mimi na wewe hatuwezi tukatengeneza makubaliano yoyote kama hakujatokea tatizo. Tatizo linatakiwa litokee. Na mara nyingi sasa watu waga wanashindwa kucope na matatizo yanayotokea, watu wengine wanashindwa kuweka sawa matatizo ambayo yanaweza yakatokea katika kusolve issue fulani. Nahisi ni kweli kuna vitu haviko sawa, lakini pia ningekuwa mimi isingekuwa sawa pia kutaja mtu yoyote kwenye hilo. Ningeweza kutoa mifano sana, lakini pia najua unatoaje mfano pale bila kumtaja mtu jue.
Sasa Marioo ameichukulia tofauti, Lulu Diva mpaka kuna interview amelia.
Wewe huwezi kuichukulia poa. Hamna mtu ambaye anaweza akaichukulia poa kama ni mguswa. Lakini I don't think kwamba pia Babu Tale alikuwa na lengo baya, na hisi alitaka tu kuweza kuwafanya wale raia waelewe chochote ambacho yeye alikuwa anataka kuelewesha. So I don't know, man.
Blackmusic.com sio eh?
Black dot music, yeah.
Black.music ni studio ambayo unaimiliki wewe of course, Mbeya Boy, vitu kama hivyo. Kuna mpango wowote au hii platform inasaidiaje wasanii wengine ambao wanakuja kutoka Mbeya?
Hii platform haisaidii tu wasanii kutoka Mbeya, kwa sababu hii imeanzia Mbeya ndio, na studio nimeacha Mbeya. Kwa hiyo msanii yoyote ambaye anatoka Mbeya akisema anakuja kutafuta msaada huku, ni kwamba maybe atoki Mbeya, kwa sababu kama anatoka Mbeya tayari kuna studio hii Black Dot Music ambayo iko Mbeya, ina matawi mawili, moja Mbeya, lingine Dar. Mimi hapa niko kusaidia msanii yoyote kutoka eneo lolote la Tanzania ambaye ana kipaji na anaamini ana uwezo mzuri wa kuweza kufanya mziki. Mabantu sidhani kama wanatoka Mbeya, lakini nafanya nao kazi na ndo hivyo. Mimi Maz ni Chuga. Umeona? Nei ndo Afcast anasema Kichaga na kinanili na Kinyakyusa.
Yeah.
Ehe, pia yani hatuna ukabila kwa sababu hii ni vita ya nchi, sijui niseme ni vita ya dunia. Kwa hiyo tukisema tuanze kugawana kimakabila hatutofika mbali. So mimi na support mtu yoyote ambaye anafanya mziki mzuri. Na ndo maana yangu ya kutoka Mbeya kuja Dar, kwa sababu nilikuwa hapo Mbeya nikasema nitasaidia sana nyanda za juu kusini as long as niko pale, na nilipofikia stage kwamba naona naweza nikaongeza mipaka pale, nimemwacha kijana anaitwa Jay Wiz, ni producer mzuri sana mkali, mfanya ngoma mpya ya Belle 9.
Oh.
Ehe, na yuko Mbeya. Kwa maana yake unaona kabisa jinsi gani ambavyo Mbeya pia na wenyewe pale wanaweza wakasaidika, kwa sababu Belle ametoka Dar kwenda Mbeya, ameniacha mimi kaenda kufanya kazi na Jay Wiz, na sio kusema kwamba anijui, tunafahamiana vizuri na tuna uwezo wa kufanya kazi, lakini kaenda kufanya kazi na Jay Wiz. Kwa hiyo hata Mbeya pale pia wana uwezo wa kujisaidia pale kwa Jay Wiz. Wakitoka pale ndo tunaweza tukakutana huko.
Talent mpya za music wa rap, hip hop sasa hivi nyingi zinatokea Mbeya, vitu kama hivyo. Labda kwenye issue hiyo ushaona talent yoyote ya rap kutoka Mbeya, na labda kama hujaona, kwa kusikiliza tu ambao wanatokea Mbeya, unaona ni nani ambaye anakuja kwa spidi sana na atafanya makubwa sana kwenye game ya hip hop?
Nakwambia kitu kimoja, fanya research yako vizuri. Mbeya kuna waimbaji wengi sana, japo ni mji wa rap. Afu watu wengi sana ambao wako kwenye industry saizi wanasumbua. Wa Mbeya wachache sana ni wana rap kuliko ambao wanaimba. Watu wanachukuliaga mji wa hip hop sana, lakini wanangu saizi wanalegeza. Louis anatoka Mbeya. You know, Walter Chilambo anatoka Mbeya. Ray anatoka Mbeya, Rayvanny. Nani? Hizo ndo rapper.
Mbeya.
Ehe. Nani mwingine? Like
Wapo wengi sana.
wako wengi lakini
Kuna mwamba mmoja huko ana real anaitwa The Great Eddie, anatoka Mbeya.
Naye ni Mwaisa, umeona? Hivyo Waisa tuko wengi saizi mjini tuna
Sasa inabidi urudishe project, tumebank sana, tuone hata moja na mabantu na vitu kama hivyo nini, itakuwa noma sana.
ya zipo nyingi tu, na nafikiria tu namna gani ya kuzipackage ili Watanzania wakizipata waweze kuenjoy.
Lolote kwa shabiki yako ambaye cha mwisho ambaye anakutazama sasa hivi.
Yo, mimi naitwa Gachi B, Gachi Boy, the black man from Black Dot Music. Cha kwanza ni washukuru kwa kuendelea kutusupport mimi pamoja na timu yangu nzima na wasanii wangu wote ambao nafanya nao kazi. Tunaomba muendelee kutusupport pia kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kuwaburudisha. Na pia na appreciate sana wale wote ambao wana reach out kuweza kunipa maoni mawili matatu, kwa sababu naamini sijijengi mwenyewe, najengwa na maoni yenu. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutusupport. We here, King of Bangers. As long as mnapenda kubang, nitawafanya muendelee kubang. Si mnapenda kubang?
Si mnapenda kubeng? Oya, tulikuwa na Gachi B ndani ya J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata more exclusive kwenye michezo, lakini pia kwenye burudani. Mimi naitwa Babu Ali the best. Pointi ya msingi basi fanya kutufollow pia kupitia page ya saluni yetu ya J&R Mtita Unisex Saloon. Salon zetu zinapatikana Dar es Salaam pande za Buguruni Rozana, lakini pia moja ipo kwa Azizi Ali pale Mtoni, na kuna saluni ambayo iko pande za Kigamboni, Temeke Sudani. Pia unapata huduma za kinyama, se unaona. Lakini pia shout out kwa Director Tony @DirectorTony kwenye Instagram, director_Tony kwenye Instagram. Oya, till next time.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.